Michongo TV.
Taarifa kwa vyombo vya habari tarehe 21 mwezi wa 4 2019. Ndugu zangu wanahabari, habari za Pasaka. Naamini ya kwamba Pasaka yenu inakwenda vizuri kabisa. Nimewaiteni hapa kuwapa ufafanuzi wa mambo kadhaa yanayonihusu mimi binafsi, lakini pia yanayohusu ofisi yangu. Kama mnavyojua, tumekuwa hapa Dodoma katika vikao vya Bunge kama sehemu ya kazi yangu, na nimekuwa napata na kusikia taarifa nyingi na habari nyingi kuhusu Bunge pamoja na serikali na habari za mtu mmoja mmoja pale inapobidi kulingana na taaluma yetu ya habari inavyotuelekeza. Ndugu wanahabari, jambo kubwa, bado kumekuwa na mwendelezo wa malalamiko na tuhuma dhidi yangu ama vyombo vyangu vya habari kutoka kwa baadhi ya wabunge wa upinzani, hususan John Mnyika Chadema pamoja na mbunge wa Konde CUF Hatibu Saidi Haji. Tuhuma hizo dhidi yangu na magazeti yangu ya Tanzanite, Fahari Yetu na Tanzania Perspective sio za kweli, kwamba magazeti haya yanatumika kuleta uchochezi na kutukana ama kuchafua watu. Magazeti yangu yameleta mabadiliko makubwa katika tasnia ya habari, kutoka kuandika mambo mabaya tu ya serikali mpaka kuandika miradi inayotekelezwa na serikali. Hayo ni miongoni mwa mambo ambayo vyombo vyangu vya habari tumefanya. Na leo hii hata serikali yenyewe ni shahidi kwamba vyombo vyangu vya habari vimekuwa vinaripoti habari njema na nzuri na za maendeleo ambazo zinahusu serikali yetu ya awamu ya tano inayoongozwa na Rais Mheshimiwa wetu John Pombe Joseph Magufuli. Aidha, mbunge huyo alienda mbali zaidi kwa kunituhumu mimi kuwa nimekuwa namtukana katibu mkuu wa CCM mstaafu Comrade Abdulrahman Kinana, akisema namdhalilisha pia, lakini pia anawadhalilisha na viongozi wengine waliopata kuhudumu katika serikali yetu ya Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzangu na ndugu zangu, leo mbunge huyu wa upinzani kwa ujumla amesahau kuwa walikuwa miongoni mwa wabunge waliokuwa wanamtuhumu Kinana kila uchwao kwenye vikao vya bunge wakimuhusisha na meno ya tembo, hadi wakaweka msemo kwenye mikutano yao wakitaja jina la Kinana wanaitikia kaa mbali na tembo. Hayo yote wamesahau. Mimi habari hizi zote wamekuwa wananipa wao wapinzani, lakini nikizitoa wananigeuka tena. Kweli leo wapinzani wanawaona kina Kinana malaika kama ambavyo walimuona Edward Ngoyai Lowassa malaika. Na waombeni Watanzania wenzangu wawe makini na wapinzani wa Tanzania, kwani ni rangi mbili na wapo kwa maslahi yao tu, wala hawana ajenda na wananchi, kwa kuwa pia hawana sera mbadala za kuiondoa CCM madarakani, kwani sera yao ni vurugu tu na kuua, kuteka, udhalilishaji kwa wanachama wao wasiofuata mlengo wao. Ndugu zangu wa Tanzania, kila mbunge wa CCM anaposimama ndani ya bunge na kumtetea Mheshimiwa Rais wetu hushambuliwa na wapinzani kwa matusi, kuwadhalilisha, kisa tu wanawakosoa wao sera zao na kumpa rais wetu sifa kutokana na utendaji wake wa kazi, hususan kwa miaka mitatu ya mwanzo wa utawala wake. Mfano wa wabunge hao ni Livingstone Lusinde, mbunge wa Mtera CCM, Elibariki Kingu Singida Magharibi CCM na Joseph Msukuma pamoja na Goodluck Mlinga. Wamekuwa ni wabunge ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais wetu ndani ya bunge kutokana na kushambuliwa bila sababu za msingi na upotoshaji unaofanywa na wabunge wa upinzani dhidi ya Mheshimiwa Rais wetu. Nawapongeza sana wabunge hawa kwa sababu wanatimiza wajibu wao kama ambavyo chama chao cha Mapinduzi kinawataka wafanye, na nawaomba waendelee hivyo hivyo kumtetea rais wetu, kwa sababu rais ndio mkuu wa nchi, lakini pia ni mwenyekiti wa chama chao. Kwa hiyo lazima wamlinde kumtetea kwa njia yoyote ile. Wapinzani walikuja na list of shame Mwembe Yanga, miaka mingi imepita.
Miongoni mwa watu waliotukanwa sana katika nchi hii alikuwepo Mheshimiwa Edward Lowassa, wakina Rostam Aziz, wakina Abdulrahman Kinana, lakini pia waitukana sana CCM wakizani na wakasema kwamba CCM ni chama ambacho hakiwezi kuleta mabadiliko. CCM ni chama ambacho kilikuwa ni cha wezi, mafisadi, wasiowatakia mema wa Tanzania. Enzi hizo walikuwa wanawatukana. Leo wapinzani hao amekuja rais ambaye anazungumzia na kutekeleza yale yote yaliyopo si tu kwenye ilani zao, lakini pia walikuwa wanayatamka ndani ya bunge, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria mikutano ya bunge miaka 10 ya utawala uliopita, kwa maana ya awamu ya 4. Mheshimiwa Rais Magufuli ameshughulikia rushwa kwa vitendo, ufisadi kwa vitendo, uwajibikaji katika sekta za umma kwa vitendo. Amehakikisha kwamba serikali hii inarejesha heshima na misingi na miiko ya utendaji wa viongozi katika nchi yetu. Wapinzani hao sasa wanageuka, wanaanza tena kumtafutia ajenda, ajenda ambayo kwa maoni yangu na kwa mtazamo wangu inatengenezwa, zinabumbwa ili mradi na yeye aonekane ana mapungufu. Lakini mimi nawahakikishia Watanzania wenzangu, Mheshimiwa Rais Magufuli ndiye rais tuliyemtaka kwa wakati huu, kwa karne hii, na kwa sababu Watanzania tulikuwa na mazoea ambayo hayakuwa mazuri sana kwenye sekta za umma, kwenye sekta binafsi. Mheshimiwa Rais Magufuli amerejesha heshima ya nchi yetu, na wabunge wa CCM hawana budi kujivunia mwenyekiti wao na rais wetu wa Tanzania. Wabunge wa CCM hawana budi kumtetea rais wetu na rais wao. Wanachama wa CCM hawana budi kumtetea rais wao na mwenyekiti wao, kwa sababu wanafanya kazi kwa maslahi ya wana CCM, kwa maslahi ya Watanzania kwa ujumla na kwa maslahi ya kizazi kijacho cha nchi yetu. Sasa namuomba sana Mheshimiwa Mnyika na Mheshimiwa Hatibu Saidi Haji wajitafakari upya, kwa sababu magazeti yangu mimi yapo kwa ajili ya kuitangaza serikali kwa kuandika mambo yote mazuri yanayofanywa na serikali yetu, na wamefanya kwa vitendo. Magazeti haya yamekuwa ni sehemu ya serikali hii kujivunia, kwa sababu yanaandika miradi yao, yanaandika mambo yao ya msingi yanayofanywa na serikali ya chama chao. Wapinzani sio kwamba hawana haki ndani ya vyombo hivi, wana haki sana, lakini kauli za wapinzani tutazitoa tu pale ambapo wanazungumza mambo ya msingi. Na mimi nawashauri wapinzani wakienda kuisupport serikali katika majimbo yao kwa kununua madawati, kwa kujenga shule, kusaidia mifuko ya simenti, magazeti yatakava habari zao, yataandika habari zao. Magazeti haya ni adui wa watu wote wanaomtukana Mheshimiwa Rais na serikali yake, na hilo halikwepeki. Tutapambana na mtu yoyote yule, awe ndani ya CCM, awe ndani ya upinzani, awe mwanaharakati kama mimi anayemtukana na kumdhalilisha Mheshimiwa Rais Magufuli na serikali yake. Tunahitaji kushindana kwa hoja, na magazeti yetu ama vyombo vyetu vitaandika positive kwa maneno ya msingi yanayosemwa na wanaharakati, yanayosemwa na wapinzani, yanayosemwa na wapinzani walio ndani ya CCM. Maana ndani ya CCM kuna wapinzani wa serikali hii, wapo na tunawajua wapo.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.